Shule zimefunguliwa kwa muhula wa pili hii leo katika maeneo tofauti humu nchini. Hata hivyo, wazazi kutoka maeneo ya Nyora na Kabuto katika eneo bunge la Nyatike katika kaunti ya Migori wameelezea wasiwasi wao kuhusu masomo katika eneo hilo, huku baadhi ya shule zikitumiwa kama makao ya muda kwa waathiriwa wa mafuriko. Haya yanajiri baada ya zaidi ya familia 100 kujipata katika njia panda baada ya mafuriko kusomba makazi yao na kuwalazimisha kugura na kutafuta makao mbadala shuleni. Hii ni kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mengi.
Utut, utut.
Omera ng'acho njao.
But what we know, life comes first. If things go difficult, then we shall either school will be suspended so that because the road to schools is waterlogged, it means that carries with it all the diseases along for the students and even the teachers. So we shall decide when the situation reaches, but we pray. So the water stop, then maybe the students in upper classes may reach the school. But we still fear because we have also the lower grade students who may not access the school.
Vile tunaona area yetu hii karibu hakuna place yoyote tunaona hapa Nyatike, hata mahali popote unaweza kuhamia hii watu wote, umati ya watu hii hawezi kuhamia mahali popote, lazima tuishi hapa. Hivyo basi, hiyo ni jukumu ya serikali, waone jinsi gani wanaweza kusaidia sisi.
Can you run Nairobi for 30 minutes without a drainage or a sewage system?
No, you can't.
And Lower Kuja is being run, michele, wanajenga michele, nini nini. And where water is going, they don't care. There are schools here, over 15,000 people, with schools, with children.